Shule nzuri kabisa hii. Au
Be?
ndio hivi kweli?
Lakini
Eh? Wewe tuwasaidie kufanya usafi. Twendeni tunaokota. Ah, twendeni, sisi tunatakiwa mfanye wenyewe usafi.
tulifanya
Sisi tunawasaidia. Eh? Diwani hata wakagui huko. Ah, leta cha kuokotea. Leta cha kubebea. Ah, njooni hapa wanafunzi. Hapa ndio shule ya sekondari, ndio? Haya. Katupe kwenye takataka eh? Kwenye shimo. Sawa. Nahitaji usafi, sawa? Ah, mwalimu okote. Ndio usafi tunafanya hivi kweli.
Oya we, kimbia hapa.
Wamefagilia hapa. Ah, watoto wabaya hawa. Wamefagilia hapa. Okoteni eh, sawa? Mazingira masafi. Mnakula biskuti? Eh? Mwalimu acha watoto waokote. Mnakula biskuti? Mkuu wa shule. Twende kwenye mradi.
Angalia yale mahindi yale, we, njoo.
Sisi tuna kazi ya mradi.
Yale mahindi yale.
Na yale pale. Tunapitia. Vinatumika hivi? Kwa hata usafi ukifanyika. Ah, mvua zinasababisha. Ah, twende tukague. Hakuna watu. Hebu niambie mwalimu. Wote hapa nyinyi mpo. Piteni. Mheshimiwa Rais anaweka fedha kila siku. Tunataka mashimo ya vyoo. Halmashauri yetu jengeni vyoo. Haya. Ovyo kabisa.
Hawezi mtu mimi siwezi kuingia choo cha namna hiyo. Ni ngumu sana.
hata tukiwaita nakwambia
Kuna haja? Leo kila siku tunalalamika kuwa na vyoo, si ndio?
Ndio mkuu.
Matundu ya vyoo hayatoshi. Hebu niambie yale makopo nayo kwa mle kile choo kitadumu. Tuna haja kuwa na mkuu wa shule namna hii kweli?
Hapo nategemea UTI itaisha.
Afisa elimu.
Naam mkuu.
Wewe una haja ya kuwepo hapa? Tena umenishikia hivi. Mimi naongea umenishikia hivi.
Hamna mkuu.
Eh?
Hamna.
Una sababu ya kuwepo kwenye kata hii? Shule ina wanafunzi wangapi? 700, watoto 700. Kikitokea kipindupindu hapa kinatokea nini? Tunafanya nini kwenye hii kata? Sasa natoa lisaa hili. Lisaa hili
na
mtajua mtakavyojipanga. Lisaa hili sasa ngapi?
saa 7:10.
Mnakaguaga vyoo hivi? Mnakaguaga watoto? Au nyinyi mnakimbia mshahara? Kwa hiyo mnakaguaga hivi. Kuna mavi yana wiki, si ndio? Kuna makopo yana wiki. Mnakaguaga kitu gani?
Kwa watoto
Diwani, hebu fanya haraka. Tuwezi kwenda namna hii. Tunaendaje? Mkuu wa shule, unataka kazi?
nataka.
Hii ndio umepewa kazi shuleni. Diwani, hebu ingia, pita kwenye vyoo vya haraka, pita na hivyo hapa fujo, tuambie nini umeona ndani. Na nyeke nyie ndio wa kwanza kuomba hela za mashimo ya choo. Tuna changamoto.
Tuwezi kwenda namna hii. Watendaji wote njoni huku, msijifiche hapo. Afisa elimu na watendaji wote wa kata hii. Sogea huku. Hamna maana nyinyi. Na hivi vyoo mnasafisha ninyi, sio watoto. Sasa tumeshindwa kuwasimamia. Tumeshindwa kuwasimamia. Mtafanya nini hii kazi? Si mmenielewa vizuri eh? Ita walimu wote, ita staff yako yote. Yote ije hapa ianze kufanya kazi.
Nani madam? Wapigie tu simu aje. Wewe mpaka ufike kule uje huku, wapigie simu aje.
Piga simu. Wote staff nzima watoke madarasani. Tunaongelea kipindupindu sasa hivi. Ingia huku diwani. Tukikaa kwenye mabaraza mle tunapiga hela kutaka hela ya nani? Ya maendeleo. Ona mambo yanayofanyika huko. Hivi na nyumbani kwetu ni hivi? Bosses. Ndio haya kweli? Hapana. Kupoje diwani mjo?
Mkuu, ni kweli nimeona hali ni mbaya kabisa.
Hali mbaya kuna nini?
Kuna vinyesi juu ya choo, kwa maana kwamba maji hayatumiki, na huu usafi utakiwa uzingatiwe na walimu.
Ni uchafu wa siku moja huu.
Ni uchafu wa siku nyingi.
Nini kifanyike?
Tunaitwa wote kuja kufanya usafi hapa.
Nini kifanyike?
Tokeni hapo wote mje.
Kitakachofanyika ni agizo litolewe kubwa tu, watu wafanye kazi hapo, waandae usafi.
Wewe si mnaombaga vyoo kwa Mheshimiwa Rais?
Fanyeni, njoni haraka hapa kwenye vyoo.
Ni kweli vyoo tunaomba kwa Mheshimiwa Rais, tunaomba na yeye anatupatia hela, ni jambo jema la kumshukuru.
Mheshimiwa Rais ameleta hela, tunashindwa kutunza.
Yeye hanaga shida, akishaomba anatoa hela, lakini shida iko shuleni.
Sisi hatutunzi miradi. Hatutunzi miradi.
Mradi ukishatekelezwa kama sisi tulitekeleza, hatuhitajiki tena kuja kuutunza. Wanaotakiwa kuutunza ni wamiliki wa shule.
Lisai site.
Kusimamia kitaalamu.
Basi. Kwani nakuja mimi hakuna engineer? Nampa nani maelekezo? Nimpe diwani? Sababu haiwezekani amejenga alafu tunakuja kutindua. Tunaharibu mradi. Tunaharibu kwa sababu kama tuna mchoro tangu awali, tunajua kwamba hapa lazima tuweke vifaa vya maji, si ndio? Kwa nini tujenge alafu tutindue? Mwalimu, kwa nini tujenge alafu tutindue? Nimekaa sawa? Sina makosa kwa mtindua tindua. Kulikuwa hakuna michoro. Ha? Sababu kama ni fundi mtaalamu lazima tujue, au kama ni Tanzania tuelewe kote huko. Wewe umewahi kujenga nyumba yako?